Yes, Evans.
Inaibuka kuwa kuna upungufu wa walimu 48,000, na japo hii imepungua kutoka kwa upungufu wa walimu 66,000 mwaka jana baada ya serikali kuajiri walimu 18,000, inasalia kuwa kikwazo katika ari ya kutoa elimu bora kwa mwanafunzi. Ni katika warsha ya kimataifa ya elimu kwa wote inayoendelea hapa jijini Nairobi na kujumuisha mataifa 46 ambapo wadau wa elimu walikutana kubaini namna ya kuboresha elimu.
Huo upungufu wa walimu, ukichukua dunia mzima, kuna upungufu wa walimu kadri ya watu 1,900,000.
Hapa Kenya tangu kuanzishwa kwa mfumo wa elimu ya bure kwa wanafunzi wa shule za msingi, bila shaka dhana nzuri kwa wale wasioweza kujimudu kimasomo, lakini ni mfumo ulioshutumiwa na wengi kwa kudororesha hali ya elimu, kwani wanafunzi ni wengi lakini walimu wa kutosha wako wapi? Tatizo linalozidi kuchacha kwa sasa la uteuzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza, huku mvutano ukiwepo kati ya shule za umma na zile za kibinafsi. Ni dhahiri kuwa iwapo serikali itawekeza zaidi katika sekta ya elimu, basi suala la kuwepo kwa elimu duni katika shule za umma halitokuwepo. Na kama wasemavyo sisitizo ni kwa elimu bora, sio bora elimu. Na sasa serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu imetangaza kuwa walimu 300,000 au walimu 300,000 wanahitajika kila mwaka, sio tu hapa Kenya bali katika nchi nyinginezo barani Afrika. Carol Nderi, KTN, Nairobi.